Kwa kinywa chako, kuna neno, kuna neno Bwana mbele zako, kuna neno mbele zako Bwana. Je, kuna neno? Hakuna gumu kwako Bwana, hakuna gumu kwako Bwana, hakuna gumu kwako Yesu.
Haleluya.
Jesus. Jesus.
Haleluya. Baba, ni neno gani lililo gumu la kukushinda wewe? Kama uliweza kuumba vitu vyote kwa siku saba, siku ya saba ukapumzika, na sisi ukatupa mamlaka ya kumiliki na kutawala, kutiisha, kulima, kutunza, kuzaa, kuongezeka angani, baharini, hata chini ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, vyote umetupa sisi, kwa kuwa ulitoa sehemu ya nafsi yako ukatugawia sisi. Na kwa kuwa wewe ni mtawala, ukatufanya kuwa watawala. Na kwa kuwa wewe ni mfalme, ukatufanya kuwa wana wa ufalme. Na kwa kuwa wewe ni tajiri, ukatupa utajiri. Na kwa kuwa wewe ni mponyaji, ukatupa kuponya wagonjwa. Baba, yeyote aliyekuja katika ukumbi huu kwa ajili ya kongamano hili, aliye mgonjwa, akutane na mkono wa Jehova Rafa, umguse hata kama hajasogea madhabahuni, kwa sababu Roho wa Mungu ndiye aponyaye na mkono wa Mungu ndio uponyao, na ukaguse kila nafsi iliyoumizwa. Ukaguswe, ukaguswe wewe uliyeko hapa na mkono wa Bwana unaotenda makuu. Umesema wasipoziona ishara hawataamini. Baba, ninaomba ishara zianze kutembea sasa kwa watoto wako waliokuja mahali hapa. Wengine wanaleta wagonjwa kutoka sehemu mbalimbali, lakini hawajaguswa. Nataka Bwana uwaguse hapo hapo walipo, ili wajue ya kwamba Mungu wetu unatenda kazi hata sasa, na unatenda hata bila kumgusa mwanadamu kwa mkono wa mwanadamu. Katika jina la Yesu, amen. Amen. Tukae. Mwaka kesho unaitwaje? Mwaka wa wenye haki watakaposhinda, uko utukufu mwingi. Tunatarajia kuona walioshinda wawe na utukufu mwingi. Utukufu mwingi maana yake afya bora. Sema afya bora, uchumi bora, maisha bora, ustawi bora, mahusiano mazuri na mawasiliano na Mungu. Haleluya. Kaya kamate hayo, ukiyaishi utatoboa. Haleluya. Nina maneno machache kwa ajili ya kuahirisha kongamano hili. Tungependa tuimbe, na naamini mtaimba, bado mtaimba, japo MC amesema mwisho, wakati chakula akijafika, nafikiri kwenye saa 7 tutakuwa tunakula. Sisi hiyo saa 7 tutakuwa wakati ninyi mnaendelea kula na sisi tunaendelea kula, tunakaa kikao, tunakula na kikao kinaendelea. Amen. Amen. Nilikuwa nasoma neno la Mungu la kutoka Mithali hiyo 28, Mithali 28 mstari wa 10, alafu nikapata ule mstari wa 12, mstari wa 11, mstari wa 12 na mstari wa 19. Hii mistari ni mistari ya hekima sana. Ule mstari wa 10 unasema, Kila mtu awapotezaye wenye haki katika njia mbaya ataanguka katika rima lake mwenyewe. Nini maana ya kupoteza watu? Niwaambie maana ya kupoteza watu. Aha. Unaiona hii Biblia? Hii Biblia si unaiona? Humu ndani kuna maneno aliyoyasema shetani. Kuna maneno alisema nani? Kuna maneno alisema watu, sio Mungu. Na kuna neno la kwa Biblia hii imecontain walioshindwa na walioshinda. Sawa sawa. Sasa katika mambo hayo matano ambayo mimi nimeyaona, maneno ya shetani, maneno ya watu na maneno ya Mungu, walioshindwa na walioshinda. Wewe unachagua yapi? Neno la Mungu na walioshinda ndio unaoangalia mifano yao. Huwezi kuniambia kwamba wewe unaenda mbinguni wakati wewe unaishi maisha ya dhiki, unaowaongoza wanadhiki, hawajui hata wale nini, wanywe nini, wavae nini. Ni kweli Yesu alisema tusiasumbukie ya kula na kunywa, lakini tunalima, tunahitaji kuvaa, watoto waende shule. Sawa sawa, eh? Sawa sawa, eh? Wewe umekazania kuambia habari za mbinguni. Please, mimi ngoja niwaambie, mtanichukia na pengine hamtanielewa. Mniambie Biblia hapa inayozungumza watu kuwapeleka mbinguni. Mniambie, nifunulie mstari ulete hapa, tutaanza mdaro kabla hatujala. Ukinionyesha kwamba kuna mahali Mungu amesema twende mbinguni, mimi hela nilionayo yote kwenye simu na kurushia sasa hivi. Ukikosa unirushie wewe. Tuweke dau hapa sasa hivi, unifunulie kwamba tumeambiwa tunawapeleka watu wapi. Biblia hii hapa, labda ya kwenu imeandika, mimi ya kwangu haijaandika. Kuna mahali walimuuliza na kuna mahali aliwaambia msifadhaike mioyoni mwenu, niaminini mimi, muaminini na Mungu, muaminini Mungu, niaminini na mimi. Ninaenda kuandalia makao. Sasa hayo makao yako wapi? Nauliza ninyi mnaosoma Biblia, scholar, wasomi, makao yako wapi? Swali. Mbinguni. Mbinguni wapi? Swali, mbingu iko wapi? Ah, kumbe nyinyi mnajua kwamba iko hapa. Wengine wanakuambia iko wapi? Aha. Kama kuna mahali tumeambiwa tuwapeleke watu, Yesu alipomuoji kwamba sasa hivi ndio natuletea ufalme, asema mambo ambayo Mungu hajafunua hakuna sababu ya ninyi kuyahoji. Kuna mahali walikuwa wanachambua chambua Biblia, akasema mwayafunua maandiko lakini humo hamna uzima. Mnamkataa aliye uzima aliyekuja hivi hivi live, mnamkataa, lakini bado mnafunua ili mjue kama yupo. Leo kanisa limepoteza watu wengi. Kuna watu wanafukuza wengine humu, wamo humu na wako karibu na mimi sana. Baba, Mimi nimelelewa na wachungaji wengi, maaskofu wengi, na nimejifunza vitu vingi kupitia maisha yao, maneno yao na matendo hayakuwa ya kweli. Walikuwa wanatufundisha kwa sababu ya faida zao, wawe wakubwa, wawe na mali, wawe na fedha, lakini kuandaa watu na wao wamiliki uchumi au wamiliki fedha kama wao, never. Walituacha njiani. Haleluya. Ukiona mchungaji akuandae na wewe kukamata uchumi, kukamata fedha, na wewe ukawa na mali na ukajenga nyumba kama ya mchungaji, ujue huyo kibwetele.
Tuna mavibwetere wengi. Leo tumewanyang'anya watu. Leo asubuhi nilikuwa nasikia roho ya unyang'anyi. Sasa nikawa najiuliza roho ya unyang'anyi maana yake nini? Kuna wanyang'anyi, kuna wachungaji wanyang'anyi, wananyang'anya haki za watu, mali za watu, na wakati mwingine anasema Bwana amenionyesha, uza shamba lako, leta hapa. Wewe jambazi mkubwa kabisa. Na Samia atume majeshi waje wakukamate. Utafika wakati wachungaji, mitume na manabii watakuja kufungwa. Nawaambia leo, natamka hapa kwenye madhabahu hii tarehe 29, iko siku mtasikia kuna wachungaji na mitume na manabii wamefungwa kwa sababu ya kuiba sadaka. Liko lichungaji moja hapo lilikuwa Shinyanga. Siku moja nililionya kwa message likanitukana, na nikaliambia hivi, wewe hujawahi kuniona, lakini mimi nimekutafuta kwenye mtandao, nimekuonya. Leo liko Butimba pale. Lina miaka limefungwa miaka 30. Unajua mimi wanaongeaga kirahisi tu hivi hivi naongea. Ngoja niwaambie. Kupoteza watu ni kuwafundisha kile ambacho Mungu hajakutuma ufundishe. Unaanza kuniambia habari za vioo mbinguni, dhahabu. Wewe ulishawahi kufika? It's a liar. Waongo wengi. Mimi naweka vioo hapa, naweka tiles hapa ili uikanyage tiles hapa. Kama Mungu anakaa kwenye nyumba yenye tiles kama hizi, wewe acha ujinga. Mungu hawezi kukalia vioo kama hivi. Mungu hawezi kukaa kwenye majengo ya namna hii, hawezi. Yeye ni mtakatifu, ni mtukufu na anazungukwa na utukufu, na sidhani kama ana nyumba. Fundisha kitu Mungu anakaa kwenye wewe. Mungu ana nyumba. Yeye ni kila kitu, vyote katika vyote na ndani ya vyote. Tunafundisha utopolo, watu waongo tu. Mchungaji anasimama, usipotoa sadaka uendi mbinguni, na anarukaruka. Wewe sadaka umeambiwa inakupeleka mbinguni wewe. Ishi maisha yenye utauwa, ishi maisha yanampendeza Mungu kwa kusema kweli daima. Wafundishe watu vitu vitakavyowasaidia kesho, waviweke kwenye matendo, wapate ugali mezani, wasomeshe watoto wao, wapate uwezo wa kujikimu kwenye maisha yao. Kanisa limekuwa na matapeli wengi, wachungaji wengi wanaleta wazungu, pesa zile wanakata, wanaenda kujengea nyumba zao. Mimi nina ushahidi wa wachungaji waliokula pesa za wazungu, waliuza mpaka makanisa yao. Mchungaji mmoja alichukua milioni 200 akaweka mfukoni mwake. Leo hana kanisa, sijui kama bado yuko hai. Za Peter Youngren, za Bonnke hizo usiseme. Wachungaji wameleta aibu kwa nchi, wameleta laana kwa nchi. Kila saa kwenye mitandao wanatafuta wazungu. Please, please, amtegemeaye mwanadamu na kumfanya kinga yake amela. Na kanisa hili lisiwe na watu waliolaaniwa wanaotegemea wanadamu wenzao. Sisi ni wazungu. Mnabisha nyie. Mimi ni mzungu na wewe uwe mzungu. Uzungu sio rangi, ni akili walionayo ya kubumbua vitu na kuwatawala, ndio uzungu. Maana ya mzungu ni yule ana uwezo wa kukutawala wewe, ndio maana ya mzungu. Sio rangi, ni ile akili waliopewa, wanakutumia wewe, wanapata manufaa. Kwa hiyo kupoteza watu, awapotezaye wenye haki ataangukia kwenye shimo lake, rima lake mwenyewe. Rima ni shimo refu ambalo mwanadamu hawezi kutoka. Kwa hiyo kanisa lazima liwe na watu wanaofundisha ukweli, maneno ya Mungu yanasema nini. Unajua Mungu kila siku anasema na watu.
Anasema na mtu, na anachosema ndicho mtu anatakiwa akiishi leo. Sala ya Bwana anasema utupe leo riziki yetu ya kila. Maana ya riziki yetu ya kila siku maana yake nini? Maana ya riziki yetu ya kila siku ni maneno. Mtu hataishi kwa mkate bali kwa kila neno. Ndio riziki yako ya kila siku. Mungu anasema nini leo? Asubuhi mmesikia hapa maneno. Si mmesikia hapa? Kila mtumishi aliyesimama amesema la kwake. Na jana tumesikia, tarehe 24 tumesikia. Hiyo ndio riziki yako ya kila siku. Na mimi hapa nimekuja kukazia. Wenye haki washindapo huko utukufu mwingi, bali hawapotezae wenye haki. Ukienda ule mstari wa 19, alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele. Ngoja niwaambie, kulima kuko moyoni. Kuko wapi? Kuko wapi? Na pia akili yake inakubali kulima. Sasa ukiweka kwenye matendo unakuwa na chakula tele. Sasa kuna kulima kwa namna, kuna kulima kiroho ukawafanya watu wa Mungu, kwa sababu haya ni mashamba haya. Unayaandaa, unayafanya yanakuwa safi, alafu unamwaga mbegu, zinaota, wanazaa matunda. Mungu anafurahi. Kanisa lazima liwe na watu wengi. Ay, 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 ay. Wengi. Nilikuwa naongea, njoo nyie watu wa Dar es Salaam, Bunju, njoo. Tumekaa pale dakika 5 tulizotumia, tumeongea maneno ya maana sana. Maneno ya maana. Na nataka niwape kazi. Nataka niwape kazi. Mbona hamjafika hapa? Eh? Haleluya. Sikiliza. Mnanisikia? Wewe si ndio kiongozi? Wewe si ndio kiongozi? Nataka nikupe kazi. Siku nikija Dar es Salaam nikute watu 500. Watu mia ngapi? Mia ngapi? Nitafundisha semina siku 5. Siku ngapi? Hao 500 watazaa 500. Niache kanisa la watu 1000. Natoa mfano tu. Sio kwamba mimi nimekutenga wewe, maana unaweza kusema sasa baba anampendelea. Mimi nina sababu. Nina sababu. Kwa nini awe Tadeo? Kwa nini asiwe Justini? Nina sababu. Unajua, ngoja niwaambie. Huyu, natoa mfano. Huyu amekaa toka kanisa linazaliwa, hajawahi kukutana na mimi akanaambia chochote kinachohusu maisha yake. Tadeo. Na alikuwa anakaa nyuma. Siku ananiaga. Nilimwambia nenda. Na alipofika akanipigia simu, nifanyeje? Nikamwambia fanya. Sikiliza, nimwambia fanya. Si umeondoka na imani? Si umeondoka na mafundisho yangu? Fanya kama nilivyokufundisha, hivyo hivyo. Kwisha. Akaniita akaniambia, baba, njoo uone mahala nilipo. Nikasema nakuja. Nikuta watu wachache. Walikuwa wangapi? Kama 120 tu. Kalikuwa kamekaa na jina lako Elizabeth akaguswa, alitoka kipande. Baadaye akaguswa akasema mimi natoa lieka na kata shule, kiwanja cha shule, anampa baba yake ajenge kanisa. Akasema hivi, mimi nikifika nikanyage eneo lile niseme kazi ya Mungu ianze.
Walishaanza, lakini ilikuwa haija mpaka nifike niseme. Haleluya. Elizabeth kakata kiwanja cha shule heka moja, katoa kwa kanisa la CGRA kupitia baba yake Tadeo. Sawa sawa. Nikakanyaga pale. Sasa hivi mko kwenye harakati za kupima, si ndio? Pima likaishi. Shapima tayari. Ehe, hapa nasubiri hati. Mnaniletea hati mimi, sio nyie. Hati mnaileta hapa. Kaka mtu na chuo cha Biblia tuwape Dar es Salaam cha Cornerstone. Ehe, wameomba. Wameomba. Tutawaandaa walimu, tunao. Walimu tunao. CGRA wana walimu wengi wa kutosha. Amena. Sasa unasikia principal. Campus imeongezeka ya Dar es Salaam. Umesikia? Unatakiwa sasa kichwa chako kipanuke. Haleluya. Imeisha hiyo. Imeenda. Imeenda hiyo. Aya ya ya ya. Sasa dogo huyu nimemshangaa sana mimi. Hajawahi kuniomba hata shilingi. Hajawahi kuniomba hata shilingi ngapi? 100. Kwamba baba sasa ninalalaje huku, sina hata mtu, sina nani. Ukifanya kazi ya Mungu kwa ukweli, Mungu anakuinulia watu. Huyu mwanafunzi wake nani jina? Salvatori. Hili ni mwanafunzi hili Mungu amelitendea muujiza. Nalipiga hivi, nalibariki hivi. Unaliona hili? Hili ni mwanafunzi limetununulia ngoma. Alisema baba yake, baba yao kasema ili na Elizabeth akasema, Bwana hiyo baba ununui wewe, tunanunua sisi. Ngoma zimeagizwa siku moja, siku moja. Jana nimezileta usiku, zimefungwa hapa. Msije mkafikiri tumezipaka rangi zile. Hii ni mpya, toleo jipya, ile tumeweka ndani kwa akiba. Koma huko, koma. Acha maneno. Fanya kazi na baba yako. Tembea na maono ya baba yako. Acha ujinga. Watu wanafiki, wanafiki tu. Kanisa mnakuwa na watu wanafiki ambao wanataka wachukue kwako. Mimi sasa hivi uji kuchukua kwangu, mimi nimeshakupa. Unacho, kitumie, utajirike. Kila siku anapiga suti huyu 3 piece 250,000, 250,000 kila siku. Alikuwa anavaa vya kushona shona, vya vyekundu vyekundu, sasa hivi pokea. Mimi nataka niwafundishe kwa mifano. Sizai watoto mazezeta mimi. Kama wewe zezeta, rudi chuoni hapa. Uzezeta ndio umemaliza kanisa, na utaira umemaliza kanisa. Watu mataira taira wako wengi. Mtu anakuinda utafikiri kama anakudai. Kila siku nikuja kukuambia shida. Baba unajua sisi hatuna hela. Oh, pumbafu. Nenda kaishtaki. Sema baba ameniita mpumbavu. Mpumbavu wewe. Hivi naweza nikachunga watu wa namna ile kwa akili nilionayo mimi? Hai. Si bora ubaki na watu wachache ambao mnaweza mkaenda pamoja mkasoma mazingira, hali, wakati. Mengi machungaji si unaona hayajaja hapa. Nimeambia yaje, yanakwepa, yanaishia mitini. Kwa sababu yana ya kwao. Ukiwa na maono haya utapiga hatua kubwa. Mimi ngoja niwaambie, mimi serikali hii yote wananijua mimi na sijawahi kwenda kwao, lakini wanajua kuna mtu anaitwa Mwemezi. They know me. Na wanajua misimamo yangu. Hakuna mtu anaweza kunigusa mimi, hayupo. Utasema unalinga. Mimi kafanye tuma yoyote, niandalie tuma yoyote uone.
Hata dakika moja mimi sikai ndani. Nawaambia kwa nini? Ninajua ukweli na ninajua mamlaka iliyonipa mamlaka haya. Nijua, haijalishi mimi. Aya. Kuna siku hapa mtaona watu wa serikali wanatia timu hapa. Waje, siwafati. Siwafati. Watakuja we na waje waombe ushauri kwangu. Si mnanielewa? Mamlaka iliyonipa mamlaka ndio hiyo hiyo itakayowaamrisha waje. Watakuja. Watakuja kwa sababu unapoongoza watu kwenye ukweli, kwenye haki. Biblia inasema wanaoongoza kwenye wenye haki watang'aa. Lazima tung'ae. Tusiwe madodoki dodoki. Yako madodoki dodoki, kazi yake ni kutoaga uchafu tu. Lenyewe linabaki na uchafu. Na unalisafisha kwa maji. We unaoga kwa sabuni, unasugua na sabuni, lenyewe halitumii sabuni. Hatutaki madodoki. Wachungaji madodoki tunawastafisha. Natangaza hapa. Wachungaji madodoki tunawastafi. Hey, wastafu. Wawaachie vijana wanaokuwa na akili. Ngoja nikwambie mambo ya rohoni. Mambo ya rohoni. Narudia, mambo ya rohoni hayawezi kufunction kama wewe akili yako hiyo haifanyi kazi vizuri. Mambo ya rohoni yanategemea pia hii brain ambayo Mungu ameweka, ambayo ni nguvu ya akili. Nguvu ya akili ni nguvu ya baraka. Baraka za mtu zinaanzia moyoni mwake na akili yake yenye nguvu ya kupokea zile baraka inaposikia na ikatenda. Maana kinachotenda sio roho, kinachotenda ni mwili. Mnanisikia wana wa Mungu? Kwa hiyo watu hawa wamekuja wachache, walikuwa 120. Nimewaambia hivi, nimewapa kazi watu 500 ni wakute. Mkifika 500 tu, hata kesho mimi naenda nasafiri leo, narudi Jumapili napiga nani ibada. Mkisema Jumanne tayari mafuta mimi najua nitayapataje, nitaendesha mwenyewe na siji na mtu, nakuja peke yangu. Umenielewa? Usiogope. Yaani ninachokuambia hivi, watu 500 nimeshawaona. Tena sio wadogo. Sio. Usipoambatana na baba yako utapiga ngoma kwenye maji. Ambatana na baba. Kama ninyi mlivyo ni support, tukajenga kanisa hili na kongamano tunalilisha kwa sababu ya umoja. Kwa sababu ya nini? Wengine hawataki umoja. Tanga hao unaowaona wanakubali kupoteza gharama kubwa, wanakuja kwa sababu wanajua kuna kitu wataondoka nacho. Haleluya. Amina, amina. Kwa lazima tuwe na umoja. Mungu amuru baraka pale. Nimewapa kazi. Sasa kuna jambo nimelisikia kwa huyu. Hebu ulisema nini? Sema.
Nilisema kuhusu kuwa support wanakwaya.
Chukua mic. Alisema kuwasapoti. Sikiliza neno linataka kutoka hapa. Andika hiyo.
Nilisema kuhusu kuwasapoti wanakwaya pindi wanapokuwa wanaimba kwenye kongamano lijalo, ili kuweza kuwa boost wafurahie juu ya kile wanachokifanya.
Kwenye kongamano lijalo. Amina, amina.
Maana tumefundishwa ni nini? Kila unachokutana nacho ni fursa, ndio?
Ni fursa.
Sasa hii ni fursa ya wanakwaya ili kufanya jambo kama hilo.
Amina.
Ambapo hatutasema kiwango kwa sababu hatujajua kwamba watakuwa wanakwaya kiasi gani, lakini tukijua ni wanakwaya kiasi gani basi tutakisema hicho kiwango.
Haya, mpe maiki Salvatore. Wewe sema.
Karatasi.
Baba yake kasema.
Namba ile karatasi, ile karatasi ile niliandika
Kalete karatasi. Sikiliza. Wanakwaya mpo?
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli namshukuru Mungu. Toka nimefika hapa nimefundishwa neno fursa. Wewe mwenyewe fursa.
Fursa.
Sema mimi fursa.
Ni fursa.
Aha.
Kwa kweli niseme ule ukweli, toka nilivyoingia hapa baraka nilizozidi kuziona ni kubwa. Nimekanyaga madhabahu hii, mna watu wanaweza kufikiria kwenye nafsi zao na mioyo yao kwamba anajipendekeza au labda anajifanya na mali ana kitu. Hapana. Huyu ni Mungu.
Toa ushuhuda, toa ushuhuda.
Huyu ni Mungu.
Toa ushuhuda. Ngoja mimi nikae mbali.
Mungu anafanya.
Mungu anafanya.
Amini.
Sema Mungu anafanya. Waambie Salvatore.
Amini kwamba umepewa mababa. Mababa hawa waliopanda madhabahuni hapa tuwatumie. Wametuhubiri, mimi nimepata mafundisho mengi kwao, lakini kwa kweli niseme yote ni mazuri. Baba yangu wa kiroho aliniuliza swali moja, wewe maisha yako yamo kama yameandikwa, lakini una nini? Nikamwambia nina biashara. Akaniambia biashara hiyo nimeiona kama haipo vizuri toka nimekuja hapa, lakini nataka nikutamkie neno. Tamko tu, hajanipa pesa, hajanipa chochote. Neno la kinabii aliniambia hivi, wewe utapata biashara nyingine kama hiyo hiyo, lakini sio hapa, sehemu nyingine. Nikasema baba, nimepokea. Akaniambia sawa, lakini bado kuna hitaji lingine unalo, unataka nini? Nikamwambia baba, makao makuu yako Dodoma, nataka biashara Dodoma. Akaniambia imeisha hiyo,
Akamwambia imeisha hiyo.
imeisha.
Imefanyaje? Imeisha.
Akaniambia imeisha hiyo. Nikamwambia baba, imeisha vipi? Akaniambia wewe utapata muda si mrefu. Kwa kweli nilifika mahali nikajiuliza mara mbili mbili, kwa nini nimepigiwa simu kutoka Dodoma kwa kazi yangu hii hii? Nikakumbuka neno la baba kwamba imeisha hiyo. Dodoma nilikuwa sina vibali vya kazi. Nilivitafuta vibali vya kazi kwa wiki hii moja nikapata. Nikaenda nikaomba kazi. Nikamwambia baba, nimepata ile, nimekwenda kuapply ile kazi. Akanambia ya kwako hiyo. Nikamwambia sawa. Nikatoka nikaenda Dodoma, nikapeleka dokumenti zangu. Akanambia baba, ushaitwa. Nikamwambia kwa nini baba? Akaniambia wewe biashara yako ishaisha, uliamini toka siku ile, kazi yako ipo. Akamwambia sawa. Akanambia haya, endelea. Nikaenda Dodoma nikapeleka zile application, zikaitwa majina. Kwa kweli kuna sehemu niliandika sehemu tatu, lakini sehemu nyingine zote niliziona, lakini ile moja nilikuwa na hamnayo mimi kwenye moyo wangu niliyobeba toka mwanzoni ndio niliyopewa. Eneo nililopewa lile nilimshirikisha baba, akanambia hilo imeisha, utapata biashara mpaka utaamini.
Imeisha.
Nikasema hivi unaniambia tu au kuna kitu unafanya? Akanambia uliamini toka mwanzo. Amini toka mwanzo uliamini. Sasa nachotaka kukuambia, utaona biashara na utashangaa. Tulivyokwenda Dodoma, kwa kweli ile kazi tukaipata, tukakabidhiwa. Sina vyombo. Sina vyombo vya kufanya ile kazi. Baba akaniambia vyombo vitakuja. Nitatoa wapi sijui. Vyombo nilivyokwenda navyo hata robo havifiki. Lakini akaniambia vyombo vitakuja, wewe usio na wasiwasi. Mungu hawezi kuaibishwa. Moyo ule nikaendelea kuwa nao. Ikafika mahali wanataka kodi. Kodi nina milioni 7 tu kwenye akaunti. Zinatakiwa milioni 38 na laki 9. Nikamwambia baba wanaitaka saa 9, sasa hivi ni saa 5. Akanambia Mungu huyu aliyetoa hiyo kazi atajua atakachofanya. Akanambia piga watu simu kwa watu. Hakuna simu niliyopiga ikarudi bure. Milioni 5, milioni 12, kama watu watano hivi.
Hata mahali ambapo walinijua jua, nimemuomba mtu pesa akanipa milioni 5, hanijui nimetoka wapi. Nani anafanya? Mungu huyo. Imani.
Imani.
Amini. Amini. Tumekwenda tunaanza ile kazi, nikamwambia baba saa 8, saa 5, saa 8 baba na milioni 39 kwenye account. Akanambia peleka. Nimepeleka ile pesa, watu walikuwa wanaitaka ile sehemu. Yule aliyekuwa wanasema second bidder, first bidder, second bidder na third bidder. Wako tayari wana pesa mkononi. Wanasubiri saa 9 ifike wapeleke hela kwenye account. Mimi saa 8 niko benki. Saa 9 wanafika, wanaambiwa wameshalipa.
Kwisha.
Imeisha.
Kwisha habari.
Imeisha hiyo. Sasa nikasema huyu Mungu ni wa namna gani? Akaniambia wewe endelea kuamini. Ikafika siku moja baada ya wiki 2 hivi, kuna vyombo niliazima mahali kwa sababu kule nilikuwa sina chombo. Niliazima vile vyombo ni kama milioni 22 vile vyombo. Ikafika wakati tumeanza kufanya biashara inakwenda inakwenda. Watoto wangu na watumishi wangu wakasema, baba, mwenye vyombo akija kuchukua vyombo vyake tutafanya kazi na nini? Mimi nikakaa nikamwambia vyombo mtapata, msio na wasiwasi. Vyombo mtapata. Kwa sababu nishaambiwa wafanyaje? Amini. Kweli huwezi kuamini. Tukawa tumekaa pale kwenye ile biashara tunafanya fanya na wafanyabiashara wenzangu, mchezo ndio walioniazima vile vyombo. Siku moja nikawaambia mtoto wangu wa kwanza, chukua pesa hii, panda, peleka kwa baba. Huwezi kuamini. Peleka kwa baba. Tumetoa hapo tunarudisha hapo. Huwezi kuamini, message ilikuja. Vyombo vile ni milioni 4 na umeshachukua kwenye mchezo wetu milioni 2, wewe unanidai milioni 2 nilipe. Message hiyo. Vyombo vya milioni 22.
Ukapata kwa milioni 4.
Milioni 4. Nikawaambia watoto wangu vile vyombo sio vya yule mama tena, vile vyombo ni vya kwetu. Ni vya kwetu. Walinishika wakanikumbatia. Wakaniambia ni kweli? Someni message hii. Wakasoma message. Nikawaambia ni lile ulilofanya jana.
Kwisha habari.
Panda ulilopanda jana. Ni kiasi kizito cha kusema kwamba unajua sisi wakati mwingine tunakuwa wazito. Mwenyezi Mungu hachezewi.
Hachezewi.
Ukipata toa. Nimefika mimi hapa nikasema sitoki bure. Sitoki bure. Sijamwambia baba yangu wa kiroho kwamba nataka kufanya nini. Kwa hiyo sasa katika ile biashara wale watoto wangu walikuwa hawaamini kwamba mtu unaweza ukawa unaamini kitu ukafanikiwa. Mpaka leo watoto wangu wananiambia, baba, usifanye jambo bila kumuuliza baba wa kiroho. Tumekaa kwenye ile biashara, akanambia baba, bona bado hujapata? Baba wangu wa kiroho ananiambia, bado hujapata? Bado. Niwaambie ukweli, ni mwaka mmoja sasa hivi nina viwanja vitatu Dodoma. Kimoja kina nyumba ya biashara, bekari ya mkate, nimeinunua kama ilivyo.
Ampigi makofi kwa sababu mnachukia, si ndio?
Hiyo bekari nimeinunua kama ilivyo cash, na sio hela nyingi. Hiyo nyumba ukiitizama na ile bekari na kile kiwanja sio chini ya milioni 120 kwa milioni 35.
Kwisha habari.
Milioni 35. Na bado ananiambia bado nataka uende kwa viwango, bado.
Bado.
Bado. Sasa nilivyofika hapa nikaona fursa nyingine hii hapa. Huyu baba akasema, we mwenyewe ni nini? Fursa.
Fursa.
Nikasema nitaitumia.
Amina.
Baba yangu wa kiroho ametaja neno, nikasema halidondoki. Na sisi akisema neno ni sheria. Akisema ni sheria, lazima litimilizike.
Baba yao wa kiroho akisema ni sheria, inatekelezwa.
Kwa hiyo nikamwambia baba, nimesikia umesema habari ya ngoma zile zimetoboka, lakini hiyo sio kazi yako. Nikamwambia embu tunanunua vyombo vyetu kwa wale kule mjini, embu wapigie simu tuwatumie hela. Nikafanya hiyo ni nini? Fursa.
Fursa.
Kwenye madhabahu hii sitoki bure.
Kwenye madhabahu hii sitoki bure. Hapa nimeshapanda. Hiyo ni nini?
Fursa.
Fursa. Yaani akisema fursa baba askofu hajakosea. Kila mtu akitoka hapa, na hapa si kitu nimefanya, nimeshaona, nimeshazungumza biashara hapa. Mimi hapa natoka nina fursa. Sitoki bure.
Kesha aya ya.
Sitoki bure.
Kesha ondoka na mabiashara kibao hapa.
Sitoki bure. Ukienda mahali popote fursa ipo. Nimefunguliwa na baba yangu kwamba wewe kila kitu kitakuwa fursa kwako. Hapa siondoki bure. Tayari nimemaliza.
Tayari.
Nimemaliza. Hapa nina biashara. Bado baba yangu mkubwa hajatamka neno kwangu.
Tamka, nitatamka.
Najua atatamka. Kwa sababu ni lazima useme unachohitaji.
Tatamka. Amina.
Nikisema kwa huyu Mungu amesikia, alimtumia yeye, nimefanikiwa.
Tayari. Amina. Amina.
Namshukuru Mungu kwa kweli tumetoka mbali. Sasa niseme haya ya kwaya. Baba alipita akasema naona wanakwaya sijui kuna kwa wao wanaimba hapa wanapambana kweli, lakini ni kila nikiangalia wanakwaya tunatakiwa tufanye kitu ili tamasha lijalo pachangamke zaidi.
Amina.
Na baba toka jana alitamka naye akasema hapa tunahitaji watu watokee wafadhili hizi kwaya zitoke. Naye babangu wa kiroho akatamka. Nikasema hili alidondoki. Sasa tunataka tu tamasha lijalo ifike wakati mipangilio ya ratiba iwe mizuri ili tuwe na kwaya.
Amina.
Ikiwezekana kila kanisa lilete kwaya, lakini kwaya yetu, mashindano yetu yatakuwa na nyimbo mbili. Tutakuwa na mashindano ya nyimbo mbili. Hizo nyimbo mbili, kuna moja kwa ajili ya imani kabisa kutoka kwenye Biblia, na nyingine ni ile mtu mnavyojisikia
Ya kuhamasisha hamasisha.
ya kuhamasisha. Sasa jukwaa letu hili lazima mtu avae vizuri, awe presentable,
Hayo ni masharti hayo. Nyimbo mbili, kuvaa vizuri.
au apendeze. Cha pili, cha tatu niseme kwamba mavazi nayo vile vile yazingatiwe na iwe mashairi yaliyopangiliwa. Hiyo nyimbo ya kwanza. Na tunachoomba wakati mwingine, mimi inaniuma sana, unaweka kanani pale unaimba hapa, sawa, tena flash, tena wengine hawatumii hata maiki kutudanganya zaidi.
Kaflash.
Umeelewa? Mimi ninachotaka, njoo na wimbo wako uimbe kwa mdomo wako, weka vyombo vyako pale, vionjo vyako pale vipigwe, tusikilize, lakini tunataka maneno yako ya kweli, sio yaliyopelekwa pelekwa na vyombo, ili tutengeneze waimbaji wazuri. Hilo naliomba ili kwaya zetu ziwe na ushindani. Na tukifika tutauliza kwaya ambazo zitupe majina mapema, kwaya ambazo zinataka kushiriki. Sio tufike hapa ili mradi tu mtu amepanda anajisikia a nimeandika kwaya a. Tunataka tutengeneze mfumo mzuri, tamasha lipendeze, wote tupendeze, wote tufurahie Injili. Tunainjilishwa kwa wimbo, tunainjilishwa kwa kuhubiriwa. Wachungaji nimewafurahisha sana kwa kweli, wametufundisha. Baba, mwakani msiache kufika, msikimbie, tunawahitaji mzidi kutufundisha sisi. Tunahitaji moyo yetu ipone kupitia wa baba. Wamehubiri vizuri mno, wamehubiriwa vizuri mno. Baba anafungua njia, nao watoto wake wanapita umo umo.
Amina, wafanikiwe.
Sasa haya yote ni mapenzi ambayo sisi tunajitoa kwa Mungu.
Amina.
Kila kanisa lijitahidi lilete wanakwaya wake. Kama ni mwimbaji mmoja aje na ameshatengeneza vyombo vyake huko, anaweza akatuimba. Tunataka tuimbe live, tufurahie. Nafurahi bendi hapa wanapiga piga na magitaa na nini, sawa. Lakini hata kama una gitaa, njoo tengeneza nani hapo vizuri midundo yako, lakini tunataka sauti yako isidanganywe na vyombo.
Tuisikie.
Nataka sauti yako isidanganywe na vyombo. Ikiwezekana kama una waimbaji wengine na sauti zingine ziweze kutoka kwenye hizi microphone.
Sawa sawa.
Ikiwezekana ni muombe Baba, tutatafuta hata mixer nzuri ambayo sio kama hii tena ni ya flash, lakini nayo inasumbua sumbua. Tunapata DJ, tunamlipa, anatuendeshea vizuri. Tunataka wimbo fulani, unataka kuja, Kwaya gani nataka kupanda, kila kitu kiko hapo. Sio tuna delay. Mtangazaji akisema kwaya fulani, walishajua kwamba wao ndio watapanda. Washafika hapo wameingia. Tutengeneze mazingira wanakwaya wakae mbele. Jana alisema akasema mbona mnakaa nyuma kule, viti vya mbele hivi, wanakwaya wote wakae mbele. Hiyo naliomba ili tufurahishe. Ni namna kujenga.
Amina.
Wote tufurahie.
Amina.
Huu ni upendo wa Mungu kwa kweli.
Amina.
Nashukuru sana baba, asante.
Amina, amina.
Asante sana. Asante.
Nataka nilifafanue hilo ambalo Salvatore amesema. Kutakuwepo na zawadi, hajasema, lakini mimi nasema kwaya fanya vizuri atapata kitu kidogo. Lifafanue.
Kwa kweli tumeandaa zawadi.
Umesikia maneno hayo? Hebu shangilia waimbaji.
Zawadi itakuwa na mshindi wa kwanza, mshindi wa pili, mshindi wa tatu. Halafu washiriki wengine wote katika zile kwaya wanazo zawadi.
Watapewa kitu.
Lakini tunahitaji vigezo na ubora.
Vigezo Amina. Na labda Salvatore, ngoja nikupe kitu.
Yani kwa kweli Ndio baba.
Si unaona hapa?
Ndio.
Yaani hapa napatengeneza kwa ajili ya concert.
Ndio.
Mambo haya yatafanyika usiku wakati wa kongamano.
Amina baba.
Kwa hiyo tunapomaliza usiku tunaingia hapa.
Ndio.
Kwa hiyo tunafunga taa hapa za disco.
Ndio.
Tunaweka screen hapo kubwa sana. Na tunatengeneza system ya PA na vifaa vingine tutaweka kule nyuma, waongozaji watakuwa kule nyuma. Hapa tutapatengeneza kwa ajili ya hayo.
Amina.
Amen. Kwa hivyo wewe umegusa kwenye moyo wangu kabisa.
Amina. Amina, amina. Amina, amina.
Kumbe nilichokuwa nakiwaza Mungu kaleta mtu ambaye anaweza akatimiliza kile ninachokiwaza.
Amina.
Waimbaji mtapata zawadi namba ya kwanza, ya pili, ya tatu, na washiriki wote watapata kitu.
Amina.
Sio bure. Sio haya.
Hata kama ni mtu mmoja.
Hata kama ni mtu atakula kitu
Mmoja ametengeneza wimbo wake kabisa. Kwa kweli nimshukuru Mungu, nimebarikiwa sana.
Amina.
Na hili nafikiri ninaomba yeyote hapa akiondoka ajiulize amefanya nini hapa kwenye kongamano hili.
Amina. Umechangia nini?
Umechangia nini? Kwa kweli ni jambo muhimu sana, kwa namna ambavyo hata baba anasema hawa wachungaji wangu wanatakiwa watambue kwamba kuna makao makuu. Hilo ni neno zuri. Mimi sisemi sana isipokuwa naombea na waombea watambue thamani ya hili kongamano.
Amina.
Niwaombe tu wachungaji mwakani waje na wengine waongezeke, wazidi kutulisha neno. Kwa kweli nimefurahiwa sana.
Amina.
Kila wakati natingisa kichwa namsikiliza huyu mchungaji. Mimi sio mwinjilisti wala sio mwalimu wala mimi ni muumini wa kawaida.
Amina.
Namshukuru Mungu kupitia vinywa vya mababa ninashiba. Ninashiba.
Piga makofi.
Usishibe maneno, shiba kutoka moyoni. Moyo wako unakuambia nini? Bila moyo hutafanya kitu. Tunafanya vitu mdomoni, mioyoni hatufanyi kitu. Moyo ndio unaojenga. Baba anafundisha hapa kila wakati, tangalia moyo wako.
Ni kweli.
Mimi moyo ndio unaonipeleka. Hili ni sahihi, sio sahihi. Hili ni kweli, lakini ngoja nimwangalie baba, kwa sababu alishatamka yeye, kwa sababu litatukuzwa litaendelea.
Amina.
Moyo wako.
Amina.
Namshukuru Mungu kwa kweli kwa hili. Niseme tu nimeanza biashara muda mrefu, lakini kwa mwaka huu mmoja tu nimefanikiwa, nimetoboa.
Mmoja tu ushatoboa. Toboa tayari.
Nimetoboa.
Kwisha toboa.
Na bado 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 bado.
Na bado anatoboa.
Nataka mwakani nikija nitoe ushuhuda mzito zaidi ya huu kupitia kuanzia leo nilipotamka hapa.
Malizia. Amina.
Uwe mkubwa zaidi na wa mafanikio zaidi. Mtasema nina mabasi, nina malori. Watu wananiambia mimi Freemason.
Sawa sawa.
Wewe hela umepata wapi?
Safi. Wacha wakuite.
Umetoka wapi? Mbona mimi wanakunya biashara wanasema mbona kumejaa sana? Nawaambia sio mimi, mpishi ni Mungu.
Basi.
Ndio anayepika. Watu wanasema una wapishi wazuri sana, naambia hakuna mpishi hapa. Na siwezi kumwamini mpishi hata siku moja. Nawaambia Mungu ndiye anayepika.
Mungu peke yake.
Mungu peke yake.
Amina.
Sasa ukiamini unafanikiwa.
Basi imeisha.
Asante baba.
Sasa na mimi naruhusiwa niseme kidogo au nimpe huyo mic? Maana namuona huyu jamaa amependeza sana.
Kapende na mbariki sasa hivi.
Amekuwa kama mbunge.
Amen.
Hauna neno.
Utaka kushuhudia? Basi shuhudia kadogo tu, kwa sababu umembariki Mungu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi na mimi niseme kidogo, japo nina mambo mengi sana. Yaani shuhuda zangu zinaweza zikachukua siku nzima. Lakini napenda kusema tangu nilipokutana na Pastor Tadeo, maisha yangu yalibadilika kabisa. Kabisa.
Makofi.
Kabisa.
Kweli kabisa yamebadilika.
Kabisa, kabisa.
Hata nilivyokukuta juzi ile mwezi wa pili, ilikuwa mwezi wa pili ulikuwa wa pili, haukuwa hivi. Hakuwa hivi. Kalikuwa kamechokaje? Sasa hivi limekuwa kama lizunguzungu vile. Eti mnalionaje lilivyoiva toto langu eti? Limeiva. Ehe, sema mama.
Amina. Nilikuwa nimechoka kwa kweli, nimechoka si kwa kukosa chakula wala nini, lakini ni mambo yalikuwa ni mengi sana.
Alikuwa amechoka. Amechoka. Pesa, Mizigo.
Nimekaa na pastor ni miaka miwili, lakini nimeshapitia nimekuwa na makesi. Kuna watu wamekuwa wakitaka kunidhulumu, wananiona labda mdogo mdogo, kesi zinaenda nashinda. Nimeshinda kesi mbili zilikuwa mbaya sana. Pastor alikuwa hata sijui niseme nini, lakini zaidi ya yote nitaacha hayo mengine yote, ni maisha ya watoto wangu. Watoto wangu wakisimama hapa mnaweza mkashangaa, lakini Mungu kupitia Pastor Tadeo nimeona mengi. Nasomesha watoto hela nyingi, na hizo hela saa nyingine hata sina. Naweza nikafika kwa pastor nalia, namwambia zinatakiwa 34 milioni shule. Ananiambia tulia. Nikitulia dakika ngapi, akili zinakuja, hela zinapatikana, mtoto analipiwa shule anaenda. Lakini zaidi ya yote watoto wangu wamesoma kwa scholarship. Wakati anakuja mtoto wangu alikuwa anamaliza form 4. Alipokuwa anamaliza form 4 akawa anapata ile sonono kwa sababu ya kufiwa na baba. Walifiwa wakiwa wadogo, kwa hiyo wanakaa wakiwa hawana furaha. Lakini kupitia yale ambayo pastor alifanya, maombi ambayo aliyafanya nyumbani kwangu, amani ikaja. Mtoto akafanya mtihani wa form 4 akapata division 1, akapata scholarship, akasoma shule ya Tanganyika, Tanganyika International School. Ada ya mwaka ni milioni 84. Mtoto akasoma miaka miwili bure. Nilichoambiwa ni kwamba kuwe na gari la kumtoa nyumbani, kupelekwa shuleni na kumrudisha. Wakaniambia hata kama hautakuwa na pocket money, atakuwa anakula na walimu. Mtoto akamaliza,
Muujiza huo, muujiza, sema muujiza huo.
muujiza kabisa. Mtoto amemaliza form 6. Akawa amesha, yeye alikuwa na ya kwake anayoyataka. Alikuwa anataka kuwa engineer wa ndege. Wakati anawaza kuhusiana na kuwa engineer wa ndege, nikamwambia sawa. Akawa na vyuo vyake anavyovitaka, universities ambazo alikuwa anazitaka yeye mwenyewe. Lakini nakumbuka tukimwambia kwamba Mungu atakupa university anayoitaka yeye. Sasa cha ajabu sana, moyoni nikawa nasikia uchungu, mtoto wangu anataka kwenda Marekani na mimi sitaki. Mchungaji akaniambia tulia, Mungu atafanya kile unachokitamani.
Tulia.
Nashangaa shule ile ile ya Tanganyika International School wakanitumia email, wakaniambia mtoto anaenda Ujerumani na tunampeleka wenyewe.
Kwisha habari. Kwisha